Mlimbwende wa zamani wa Playboy anayedai kuwa alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na rais wa Marekani Donald Trump zaidi ya miaka 10 iliyopita amemuomba radhi First Lady Melania Trump kwenye mahojiano na CNN jana. Amekiri alijua kuwa Trump alikuwa ni mume wa mtu. Karen McDougal alizungumzia uhusiano huo kwenye kipindi cha Anderson Cooper 360 pamoja na kesi aliyofungua Jumanne hii akitaka kuwa huru na mkataba aliofunga ili akae kimya kuhusiana na uhusiano huo. Pia alidai kuwa Donald Trump alitaka kumlipa baada ya kuwa faragha kwa mara ya kwanza mwaka 2006 na kwamba kitendo hicho kilimliza. Baada ya kuwa faragha alijaribu kunilipa na kiukweli sikujua jinsi ya kulichukulia hilo, alisema McDougal. Sijawahi kutaka kupewa pesa kama hivyo. Nilimwangalia na kusema mimi si msichana wa hivyo. Kwa mujibu wa McDougal, uhusiano wao ulidumu kwa takribani miezi 10. Alisema kuhusu uhusiano huo Aprili 2007 sababu alihisi kuwa na hatia. Alikumbushia kusafiri kwenda kukutana na Trump huko New York, New Jersey na California, na alisema walifanya mapenzi mara kibao. McDougal anasema walikuwa wakipendana na Trump na kwamba alikuwa akiitwa baby au beautiful Karen. Trump alimuoa mke wake wa sasa Melania Trump mwaka 2005 na mtoto wao Barron alizaliwa mwaka 2006. McDougal ni mwanamke mpya aliyejitokeza kudai kuwa na uhusiano na Trump au kuwataka kimapenzi. Takriban wanawake 19 wamemshutumu akiwemo mcheza video za ngono. Subscribe sasa kwenye chaneli yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali. Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.